Katika Qur'ani iko aya yasema, Mwenyezi Mungu atuambia la yattakhidhil mu'minina alkafirina awliyaa min dunil mu'minin, maana haifai kumtawalisha asokuwa Muislamu kwenye mambo yako ya Kiislamu. Tunataka tufahamu hii ni aya, haifai kumtawalisha. Kumtawalisha, wajua maana kumtawalisha, kumwambia bwana, mimi sasa wewe ndo utakaye kunipangilia mswali saa ngapi, mfunge saa ngapi, niowe vipi, kumtawalisha asokuwa Muislamu katika mambo yako ya dini. Maanake wengine kwambia hafai bwana kuwa na kiongozi asokuwa Muislamu. Kiongozi kwenye nini? Hao viongozi wa Kiislamu mpaka yeo wametuongoza kwenye lipi? Kwani kila kiongozi wa Kiislamu ameongoza kweli? Ni kila jamani, ni swala hili, kila kiongozi wa Kiislamu huongoza Kiislamu? Wengine henda kihawa zao, wengine henda kihawa zao, wengine henda kapigia debe zitu zisofaa kwa ina la Uislamu, wengine henda katetea vitu havifai kwa jina la Kiislamu, wengine henda kahimiza watu kusapoti kitu hakifai kwa jina la Uislamu. Kwenye Uislamu hufai kumtawalisha ila mumin, mwenye imani. Na ndio kaona Mtume swalla salam akwambia la yashabuka illa mumin wala yakul taamaka illa taqi. Sasa suala lake huyu, umekuja uchaguzi, amekuja kiongozi wa Kiislamu, tumchagueni huyu, tatufaa hivi, tatufaa hivi, tatufaa hivi, tatufaa hivi, tatufaa hivi. Ndugu yangu, kama umezaliwa yeo utaathirika na zile khutba, tatufanyia, tatufanyia. Lakini mimi si yui, labda nimuone Mtume live anaambie huyu utafanya wawa wetu. Usiangalia, wataka wasia wangu, wataka wewe taua wewe mwenyewe, usinene lakini ati niliambiwa atafanya, atafanya. Hakuna atakaye kufanya hata mmoja. Afadhali uitaulie tu, bah, mimi nataka kuvoti, hata nimvoti huyu. Kwa lipi? Ah, nimvoti tu basi, asa kheri. Lakini ati kwamba ametuambia atafanya, atafanya, ni upi alonena atafanya amefanya? Nitaieni mmoja alonena atafanya amefanya. Mungu atusalim salama, alhamdulillah kwamba hatukatazwi kuswali, hatutaki kuyaingilia hayo, hayatuhusu sisi. Hamu yetu mtu nawe na cheo atakacho hakituhusu sisi. Sisi inaotuhusu ni vipi tutawaokoa waja na moto tuwapeke peponi, basi ndio hamu yetu. Wallahi hatuna hamu si kiti wala si kijiti, zote moyo wa kijiti. Kule kwetu kuna kiti na kijiti. Kijiti wancha usutu wa kitoto. Hatuna hamu ya kiti wala kijiti, na wazitukue wao zote, lakini watu watie waja wa Mungu wasiwababaishe watu yeo wakawamu, hey, kura yako maisha yako. Ha, maisha gani mpata? Ibada yako ndio maisha yako. Wallahi, ibada yako ndiyo, hakuna maisha yako yataka kutengezea maisha yako kama ibada yako. Nakumbuka mimi nilikuwa na rafiki yangu amekuya, kukatokea by election Uingereza, akanambia bwana, mimi ibidi nitasafiri narudi. Kwa nini? Asema kuna election kule. Kwani wewe ni campaign? Akasema no, mimi naenda kuvoti tu. Wabadilisha tikiti? Akasema naam, kwa sababu kwetu ukivoti huwa uko na first priority ya mambo mengi sana, wapata mambo mengi. Kukiangalia, kukitokea nafasi mwanzo angalia wale waliovoti. Hapa we voti siku zote hakuna kuiwao, bali wale wenye mambo mengi hapa hawavoti, na wale wasokuwa na chochote ndio wavotio. Hapa hizi nchi za kwetu wale watokao kuvoti kuanzia baada ya alfajiri ndio wanaoumia, wale wasokwenda kabisa. Jamani, wewe mingi kuuliza matajiri wa Mombasa, ushawahi kuwaona matajiri ameshika foleni ya kuvoti? Na ndio wao wapata kila kitu. Sisi kina alhumhum ndio tulao dharubu alfajiri, kumwona mtu kwa jasho umempiga kama alikuwa swala ngana, wewe jamaa, dini yenu imekuwa ngumu sana bwana, hamlioni jua, si yu atafuta nini wewe?
Kweli kura kwa wengine ni maendeleo, ni mabadiliko, lakini kura kwetu sisi ni maondoleo na mafanikio kwa wale waliokuvotiwa. Basi basi, haswa hukuma kwetu. Na lao tungeamua hatutaki tena kuvoti, pitisha nani tu yao yao, ingekuwa kheri, hatuna dhiki. So sasa wasikia dhiki ni umemchagua na kukufanyia hakufanyii, lakini afadhali na asifanye, lakini na mimi sikumchagua. Wajua sisi ndo wenye sauti, hatutaki, hatutaki, hatutaki. Kwani tutatolewa kwa mboko? Wenye kuvoti wangojea watu wako wapi? Hakuna mtu. Kwa nini hawataki tena voti? Nyie amuani tu pea nani? Utasikia we watu wote sauti moya, mara kwenye ati natija imetoka vingine ha! Basi ni hatutaki tena kuanzia sasa, stop. Sijasema ni haramu, nsikotiwe kwamba mimi nakataza watu, lakini la, natija yake iko wapi? Kwa hiyo kutawalisha kulokatazwa ni kumtawalisha katika mambo yako ya kidini. Usimtawalisha kabisa. Moyo wako we mtawalishe mwenye imani, moyo wako we mtawalishe anayemwogopa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atu.
Salamu.